أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وصحبه أهل البر والوفاء. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzidi kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea ndugu zangu Waislamu vipenzi wa Allah na somo letu kuhusiana na al-mu'tamad, yanayotegemewa katika ufahamu wa ndoa, maisha ya ndoa, tukiwa tumefikia katika kigezo kikuu kabisa cha kuchagua mwanamke wa kutaka kumuoa. Tutakuja kuangalia na vigezo vya mwanamme, awe na vigezo gani, lakini sasa hivi tunajadiliana, tunaelezeana vigezo vya mtu mke, kwa lugha nyingine mwanamke huyu atakayekuwa hodari kabisa katika maisha ya ndoa. Kigezo kikubwa kabisa ambacho anatakiwa awe nacho ni dini yake, ndio iwashawishi watu waende wakamuoe, wakaishi naye, wamtukuze, wamstiri dini yake. Anasema Abu Muhammad As-Salimi, mmoja katika wanachuoni maarufu kabisa wa zama wa karne ya wa karne yetu hii, kashatangulia rahimahullah, anasema watunkahu almar'atu liljamali. Anabainisha ya kuwa mwanamke anaolewa kwa uzuri wake, wa diniha, na dini yake, au hasabin au mali. Pia vingine vinavyopelekea ushawishi wa kuolewa ni nasaba yake iliyokuwa njema au mali yake. Kaorodhesha vile vigezo vinne vikuu, alafu akatoa rai yake akasema, nurun ala nurin idha ma kana dinun wa malun wa jamalun bana. Itakuwa kuna nuru juu ya nuru, manake itakuwa ni nuru tupu hapo. Ikiwaje? Dinun wa malun wa jamalun bana, ikiwa dini na mali na uzuri vitapatikana kwa mwanamke huyo. Kwa hiyo ukipata mwanamke mwenye dini, akawa na nasaba njema, akawa na hali nzuri kidogo ya kiuchumi, basi hapo nurun ala nur, nuru juu ya nuru, hapo umepata pazuri. Anamalizia anasema, wa in dhafarta bidhawati dini, na utakapobahatika, kama tulivyoelezea neno dhafr manake ushindi, linatamkwa neno hili ushindi. Kwa mfano, mtu akipata zawadi unamwambia hongera, akinunua kitu humwambii hongera. Kwa mfano, mtu kaenda kununua pipi kaja nayo, na mwingine kapewa zawadi ya pipi, yule mwingine utamwambia hongera kwa sababu kashinda. Huyu mwingine hata usimwambie kitu. Kwa hiyo neno hongera hutumika, makusudio tunayokusudia hapo katika vitu gani? Vitu ambavyo vina ushindi ndani yake, vimepiganiwa, vitu ambavyo vina hadhi yake, vya kutunukiwa, ndo husemewa hongera. Kwa hiyo hapa limetumika neno dhafarta kama ilivyokuja katika hadithi, itakuwa umeshinda, kwa maana kwamba na wewe hongera. Wa in dhafarta bidhawati dini, utakaposhinda, utakapopata wale wenye dini, fa innaha barakatul yamini, basi upande wako wa kulia itakuwa ushapata baraka, kwa sababu mwanadamu anategemea msaada katika maisha yake. Kwa hiyo barakatul yamini itakuwa kapata msaada wenye baraka sana katika maisha yake, akipata mwanamke hodari mwenye dini yake. Hata vile vingine vikipatikana pamoja na dini, basi huwa nurun ala nur. Lakini ukipata mwenye dini tu akawa hana hivyo vingine, basi hongera yako, umeshapata mwanamke msaada mwema katika maisha, kwa sababu kwa dini yake anaweza Allah akamjalia uzuri katika uso wako, akamtia baraka, mali ikatafutwa na nasaba nzuri ikazalikana kwa watoto wako.
Kwa sababu itakuwa ni familia ambayo inaishi kiheshima. Wa idha kana almar'u harisan ala almuhafadha ala istiqamatihi wa dinihi. Sasa tuelewe ya kwamba ikiwa mtu kidume bwana harus ambaye ana nia kuoa akawa anapenda sana dini na anapenda awe na msimamo, akae katika mstari, asije akanyooka, asije akayumba yumba, akiwa analitaka hilo, wa ala akhlaqi abnaihi, na akiwa anataka hilo pia walipate wanawe ambao Allah subhanahu wa ta'ala atamruzuku, wa husni sulukihim, na akitaka wanawe wawe mahodari, wawe na tabia nzuri. Fala yanbaghi lahu an yufarrita fi zawja, basi inatakiwa asije akababaika babaika, asije akafanya mambo yenye dosari katika kutafuta mke, akafanya jambo lenye dosari kubwa la kutafuta mwanamke, akachukua mwanamke ambaye hana dini, itakuja kuwa msiba mzito. Atayumbishwa katika dini, watoto wake watakuwa hohe hahe katika tabia, hapo kashaharibu kila kitu. Fala yanbaghi lahu an yufarrita fi zawja an-nasiha, hatakiwi akaja akafanya dosari, akaja akakosea kutafuta mwanamke. Anatakiwa apate mwanamke nasiha, mwanamke mzuri, mwenye uzuri wa moyo. Huyo mwanamke huyo ndo toto zuri, sio hao wengine wengine. Apate mwanamke nasihatan lahu, mwanamke atakayempa nasaha, kwa maana mwenye dini. Wal ummu saliha, awe mama mwema, liabnaihi, kwa watoto wake. Huo ni wasia wa samahatu Sheikh Ahmad bin Hamad al-Khalili, allama, mwanachuoni wa zama hizi, kautoa wasia huo. Kwa sababu gani? Fa innal kasra fi dini la yujbiruhu shay, kwani kuvunjika kwa dini hakuna utibabu wake. Bainama kamalu dini yutammimu kulla naqs, wakati ambapo kukamilika kwa dini, kutimia kwa dini kuna ziba, kuna kamilisha, kuna ziba mapengo yote yaliyopo. Wayujbiru kulla kasr, na kunaunganisha, kuna tibu kila penye kasoro, kila palipovunjika. Ukikosa dini ndo hupati tena kitu hapo, mambo yote yashaporomoka. Lakini ukipata dini mambo yote yanakaa sawa. Kwa maana hiyo ndio maana kuna mshairi akanena akisema, wa kullu kasrin fa inna ad-dina yujbiruhu wama likasri qanati ad-dini jubranu. Allah Allah, kalama adhim, kalama adhim, maneno mazito hayo, akisema wa kullu kasrin fa inna ad-dina yujbiruhu, na popote palipovunjika, popote penye kasoro, fa inna ad-dina yujbiruhu, pakiwa pamevunjika dini itapaunganisha, patakuwa pazuri. Pakiwa na kasoro dini itarekebisha. Wama likasri qanati dini jubranu, ama kuvunjika kwa dini hakuna kuunganishika, ni matatizo hapo, ndio chanzo cha matatizo. Kwa hiyo mwanamme akitaka aishi maisha ya istikama, maisha yenye msimamo, maisha ambayo yatajenga historia, yatakuwa ni mfano mzuri wa kutajwa, basi akae na mke mwema, basi mambo yote yatakaa sawa. Angalia tukirudi kidogo hapa, tufunge darasa yetu ya leo kwa kuangalia baadhi ya mifano ya viongozi wakubwa duniani ambao wamefika mbali. Kiongozi wa kwanza mkubwa namba moja katika dunia hii ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kafika wapi? Kafika mbali sana. Alikuwa na Bibi Khadija, mama aliyeshiba dini. Dini yake ilianza kuonekana Imani yake iliyokuwa kubwa kabla mtume wenyewe hajapewa utume. Dini yake ikamfanya aitoe mali yake kwa ajili ya Allah, Uislamu ukaenda mbele. Kwa hiyo tunaona msaada wa Bibi Khadija alivyokuwa akiutoa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mtume akapiga hatua sana. Bila shaka ilikuwa akipata ushauri, bila shaka alikuwa akipata maliwazo, bila shaka alikuwa akipata makomanzo, kwa sababu saa nyingine mtu anarudi chini, anatakiwa akomanzwe. Yote hayo akiyapata kwa Bibi Khadija radhiallahu anha. Unakuja kwa nani? Tuchukua wale viongozi maarufu maarufu, mifano ipo mingi sana ya viongozi ambao wametawala katika daula za Kiislamu. Ukiangalia wake zao kina Sayyidina Abu Bakar, wake kina Sayyidina Umar, walikuwa daima wanawahusia waume zao mambo ya kheri. Hata katika nyumba, tukiangalia nyumba zetu, sehemu ambako kuna mke mwema basi mambo yananyooka. Sehemu ambako kuna mwanamke ambaye hajatulia, hata kama baba mtu atajitahidi, basi mambo kidogo yatampiga chenga. Tumwombeni Allah subhanahu wa ta'ala atujalie wenye kuwalea watoto wetu wa kike wawe ni watoto wema, ili kizazi cha Uislamu kiwe ni kizazi cha kheri daima. Insha Allah, swala hili la dini kwa mwanamke tutakuwa tunalizungumzia, tutahitaji darasa nyingi zaidi. Hapa tutakomea insha Allah kwa leo. Hadha wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.